Asante sana Mbeya mwenzangu ambao unaendelea kutizama tena kwa mara nyingine. Mimi ni Tedelo Kalubula Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Kama ndo mara yetu ya kwanza na kutana nasi, basi jisubscribe ama jiabone kwenye channel yetu. Usahau pia kulike video zetu au kucomment video zetu, itakuwa inapendeza sana. Kama unavyoona hapa nipo maeneo fulani nimekutana na mwamba, lakini pia tunapatikana Facebook, andika Umbea Kwetu TV, ndio unapata ni kule ambapo Shabani Kaozi anakuwa anachia mengi zaidi taarifa zetu za kwenye channel YouTube yetu. Unavyoniona hapa niko naye moja ya maharufu leti mziki wetu ungekuwa una pesa tayari, basi nisinge sita kumuita SK wa Diamond Platnumz ambaye niko naye hapa, si mwingine muite Jonas ambaye niko naye. Mzee wa kazi, niambie mambo vipi?
Ah, poa poa ndugu yangu Deulo. Vipi na saa mzima?
Tunamshukuru Mungu kabisa tupo salama, sijui za miaka, maana kitambo sana toka tufanye interview mimi na wewe.
Ya, unajua ni kitambo ndio kama ulivyosema, sababu ya mikakati na kazi nyingi ndio maana tulikuwa hatupatikani kwenye interview.
Siku ya leo Mbeya tutakuwa na mengi zaidi, lakini pia tutabahatika kupiga story chache ya kulingana na swala la muziki. Leo tuko mwaka wa 2024. Kwanza huu mwaka wa 2023 kwako Jonas ulikuwa vipi mpaka leo tumeingia mwaka 24?
Ya mwaka wa 2023 kwangu ulikuwa mwaka wa mafanikio sana, kwa sababu ni mwaka ambao nimefanya kazi nyingi sana na watu wameona kazi na wameona kuwa nilikuwa nikisafiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupush mziki wa Tanganyika uende kuendelee kumbele. Ni kazi nyingi ambazo tumezifanya, tumedrop video nyingi, tumefanya baadhi ya tour, concert, tulikuwa tunaalikwa kwenye concert baadhi ko ni mwaka ulikuwa kwangu wa mafanikio kiasi fulani hivi.
Tukiachana na story kwanza hiyo, tuzungumzie maana tunataka maana watu wanajua sana Jonas lakini hawana story yoyote ile na Jonas. Ndio tunataka leo kwanza tujue Jonas ameanza lini mambo ya management, maana hatuja kuona tu Vision Team. Ulianza sijui ipo Wakali Big Man ambapo kule ulisikika sana, ulinunua vipaji vya wengi sana. Watu wanatamani kwanza kujua historia ya manager Jonas ikoje.
Ya meneja kama meneja Jonas, nimeanza mziki bado niko mdogo sana. Kwa hiyo nimeanza kufeel, yani kuingia kwenye mziki. Na nina mwaka kama wa 17 kama sikosei niko kwenye mziki. Kwa sababu nimeanza kipindi ambacho wakina Dogi Dogi ndo wanafanya mziki, kina Marem Rush, kina MC Gatuzo. Kwa sababu nimeingia kwenye competition na watu wengi sana kwenye hii industry ya mziki kipindi tulikuwa tunapambana kupush mziki wa Tanganyika uende mbele. Nimepambana na kina Dox Dona ambaye sasa hivi yuko Ako akiwa na Mheshimiwa Magufuli. Nimepambana na Sandra Wera kwenye hii industry ya mziki. Kwa hiyo nimepambana na watu wengi sana kwenye mziki. Najua kwenye historia nina historia fulani hivi kwenye mziki wa Tanganyika.
Tukibaki hapo, kipi kilikupushi sana uegamie kwenye management wakati wenzako tumeona wao wamejiweka kama sponsor, lakini umezama sana kwenye management, ukizamini management wasanii mbalimbali kwenye Big Man Wakali kwa manager kule ulimiliki wasanii kipi umekiona kwenye upande wa management?
Ya management ni moja ya sehemu ya kutengeneza vipaji, kwa sababu unajua masponsor wao wanakuta vipaji vinaivya na zeni wao wanawekeza hela. Ila sisi management kwetu tunatengeneza vipaji, kuangalia hichi kinaweza kikatoka sehemu fulani tukiweka sehemu fulani. Hiki kipaji, mfano unaweza kupatia mfano wa kina Shateps. Shateps nimemchukua kwanza, alikuwa hajawahi kuingia studio wala kuimba. Kwa ni mtu ambaye alikuwa ananisumbua sana kipindi tunaingia studio. Ila baadhi ya siku zilikuwa nakwenda, nilivyokuwa nampatia technique za vocal, kumrekebisha, no wanaimba hivi, wanaimba hivi. Leo Shateps ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaimba vizuri. Ukiangalia Double K, Double K nimemchukua na yeye bado alikuwa hajaanza kuimba, kuingia studio. So moja kwa mara ya kwanza naingia studio ni kupitia Big Man Wakali ambao mimi nilikuwa naimiliki kipindi hicho. Na ukimwangalia Double K wa zamani na wa sasa, Double K sasa hivi ni moja kati ya masuper hit wa Tanganyika. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ambao sisi tunajivunia kutengeneza vipaji. Na sisi unaona kuwa huyu nikimchukua anaweza kafanya kitu huko mbeleni. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeegemea sana kwenye upande wa management kuliko kuwa ma producer ama ma sponsor.
Ni siri gani ambayo umeigundua sana kwenye management?
Ya kwenye management Kuna kitu kinaitwa vision. Vision ni kitu ambacho ni muono, kuona mbali. Yana unapokuwa kwenye management hauwezi kuwa mtu wa kuona chini ama karibu, unaona kwenye muono wa mbali. Ukishamchukua msanii we unamtizamia kwenye miaka 10 ya baadaye, ni ijayo, unaona? Kwa ni moja ya siri kubwa ambayo zipo kwenye management ni pindi unapowekeza nguvu kwa msanii na unafanya kazi kwa bidii na kwa kupenda kwanza kazi, sio kupenda sifa. Kwa kupenda kazi, kwa unaweza kugundua kuwa kuna vitu fulani ambavyo vinamjenga meneja na vinakujenga wewe kimaisha. Yeah. Yaani kuna siri moja ambayo ni kubwa pale ambayo mimi nimegundua kwenye management.
Leo kunakuwa kunazalika sana, ni huyu akimpatia msanii pesa anajiita manaja. Kwa kuwa wewe ni mkongwe wa kazi hii, waambia tungependa utupatie, utusaidie ili tuepuke kuona jina hili la manaja linasambaa kitofauti na kama tunavyoona kwenye mitandao. Ni huyu akilala na amka anaitwa manaja na yeye mwenyewe anajiita manaja. Tungependa tujue management au manaja ni mtu yuko vipi na utofauti gani uliopo kati ya manaja na sponsor?
Yeah, management sio kuwekeza pesa kwa msanii. Management ni kutangaza kile kipaji. Yaani kuhakikisha kile kipaji unakifikisha sehemu. Yeah. Sio kwamba umempa msanii 10,000 ndo tayari umeshakuwa meneja, sio hivyo. Sababu mtu kiwekeza hela ni hapo tunaweza tukakuta promotion, brand promoter ama sponsor. Kwa sababu msanii kama msanii anafanya kazi na meneja. So meneja ni mmoja wa watu ambao wanauza image ya msanii. Meneja ni mtu ambaye halali kwa msanii wake. Anaangalia nini msanii wangu natakiwa nifanye nini ili aonekane na jamii, ili watu wamtambue zaidi. Sawa? Mbali kwanza na kipaji chake. Sawa? Mbali na kipaji cha msanii, kwa sababu kipaji hakimuuzi msanii. Management ndio inamuuza msanii. Kwa sababu unakuta kuna baadhi ya contracts ambazo manager anazitafuta kwa ajili ya msanii wake. Unakuta baadhi ya kazi nyingi ambazo ukitaka zisikike nje, sio msanii wako ndo aende, kwa sababu msanii akienda sehemu huwa wanamchukulia kawaida. Msanii anaenda sehemu, mimi nakuja huku nimsaidie hivi na hivi, iko alivyokwenda kuomba wanamchukulia kawaida. Lakini anapoenda meneja, yule msanii wanamchukua na uzito fulani hivi. Yule msanii yuko na meneja ambaye kwenye moja na mbili anajua kitu fulani hivi. Kwa msanii ni kioo cha jamii, msanii ni biashara. Sio kwamba mtu leo ametoka amewekeza sanfra yake kwa msanii eti amekuwa meneja. Sio meneja huo. Meneja ni upambano, unahakikisha msanii ambaye ulionao watu wanamsikia, kesho anakuingizia kitu chochote kwa ile kazi ambayo wewe umeifanya.
Nafikiri Wambea mnasikia, maana hili ni swali ambalo huwa linasumbua sana Wambea, hasa watu wanajiuliza management, manaja, manaja, manaja. Ni mtu akilala na amka mimi nakuwa manaja. Alafu akitajwa tu ndani ya nyimbo ni manaja. Mtu akimpatia nauli tu ya pikipiki tayari ndani ya nyimbo anaenda manaja fulani.
Yeah.
Mnayo kazi. Lakini sasa tuchukulie, wewe unachukuliaje hii vuguvugu la kuamka huyu anakuja manaja, huyu anakuja manaja? Kwako wewe kama vile manaja uliyebobea kwenye kazi hiyo, unachukulia kiasi gani swala hili la kila mtu akiamka tu anakuwa manaja?
Kwangu ni vitu vya upepo. Ni vitu vya upepo. Mtu anaamka yani anataka aende na kiki ya management. Kwa anaamka tu mimi ni manager. Kwa naingia kwenye industry, mimi ni manager. Kwa yeye huo ule upepo. Naweza nikasema kwa njia nyingine ni ulewaji wa sifa. Mtu anataka kulewa sifa. Sisi kwenye management siku hizi hatulewi sifa. Ndio maana ukiangalia nyimbo nyingi huwa sitaki nitajwe ndani ya nyimbo. Sababu mimi siuzi jina langu, hapana. Mimi nauza jina la msanii. Na ndio maana kuna muda mwingi msanii akitaka, wengi wananiambia umeweza kucheka kwenye nyimbo, ambia hapana. Jitaje kwanza wewe watu wakusikie. Sababu mimi kama mimi kuna baadhi ya watu ambao wananifahamu. Baadhi ya watu kwa sababu najiamini kwanza, moja na mbili, najiamini. Cha tatu, watu wasiwe wanafikiria tu kuamka unafanya kitu kwa msanii fulani eti umekuwa meneja wake. Hamna. Meneja kwanza lazima kuwe na makubaliano kati yako wewe na msanii. Mbali kwanza na lebo Au chochote unachokifanyia kazi. Kwa hiyo kwanza makubaliano kati yako wewe na msanii. Sababu ukiangalia kwenye zile vipengele vya management, kuna sehemu ambako msanii ana haki ya kuchagua meneja atakaye manage. Na msanii mwenyewe anatumika na meneja ambaye anajisikia kuwa huyu mimi naye tunaendana na tunapatana. Sawa. Kwa hapo mtafanya vitu ambavyo kesho vitawafikisha sehemu fulani. Sio tu kuamka amka tu eti ni mshikaji ndugu yangu nimekuwa meneja. Sio hivyo. Mimi kama mimi nimeanza mbali sana. Nimeanza mbali sana na huu muziki, nimetoka mbali mpaka leo kufikia kujenga jina la umeneja. Sijaja tu eti nimeanza kutoa hela ovyo, hamna, sio hivyo.
Sasa kati ya msanii na manager, nani anasikika sana radio au media yoyote ile?
Anayesikika sana ni msanii, sio meneja.
Msanii, sio meneja.
Yeah.
Lakini baadhi ya wapa nyumbani tunawaona wao ndio wana sifa kubwa sana kuliko wasanii wao.
Yeah, sifa, unajua sifa iko kwenye vipengele viwili. Kuna mtu ana sifa ya kutoa sana. Sababu huwezi kumkataza mtu ambaye anatoa sana sitoe. Sawa? Anatoa sana, watu wanamuongelea kutokana na anachokitoa yeye kama yeye. Na anatoa kwa upendo anavyopenda yeye. Na kuna mtu mwingine anakuja kutoa ili atafute jina. Unaona? Baada ya kujenga atafute jina la wasanii wake, yeye anakuja kutoa atafute jina yake yeye binafsi. Wale mimi naweza kuwaita kama ni wa vipaji, sio mameneja. Sababu meneja kama meneja, kwanza wewe unajizima. Ndio maana kuna muda mimi naweza nikafanya kitu kikubwa na kifanya mimi, ila sitaki nisikike kama mimi ndio nimekifanya. Nataka msanii wangu asikike kama yeye ndio amekifanya. Sababu mimi nikisikia kama nimekifanya, watu watamchukulia kawaida yule msanii. Si kama amefikia pale si fulani amefanya, amewekeza hivi, amefanya hivi. Ila ukiongelea kuwa hichi kitu kimefanyika kwa uwezo wa msanii, watu wanachukua na ile ukubwa zaidi lile jambo ambalo limefanyika.
Tukimalizia kwenye pointi hili, ni kipi ambacho umekiona mzigo mkubwa kwenye management?
Mzigo mkubwa kwenye management naweza nikasema ni changamoto ni kuna baadhi ya vitu ambavyo kama sisi ambao tunafanya kazi ndani ya lebo wanaweza kukutuma sehemu, alafu sehemu wewe kama meneja umepanga bajeti iwe kiasi fulani, and then unafikia sehemu ile kitu wanakupatia bajeti ambayo haiendani na ulichokipanga. Kwa unapofika kule unakutana una mzigo. Kwa kuna baadhi ya vitu utaamua tu kujisacrifice. Unaweza ukachukua deni sehemu kwa ajili tu ya msanii wako awe happy na kazi yake iwe good. Kwa unakutana sisi mameneja huwa tunaingia muda mwingine kwenye mitego ambao kesho mtu mwingine kuja kuchukulia anaichukulia vibaya ule mtego, au akawafikiria labda meneja amefanya hichi kwa ajili ya maslahi yake binafsi, au hichi kimefanyika, ajui kuwa wewe umepambana kiasi fulani ili mradi mpate kazi nzuri ama mpate ile wanaitaka produit fini ambao ni yenye quality. Sasa yeye atafikiria tu huyu jamaa aiza amefanya hiki kitu hivi hivi na hivi. Kwa hiyo ni baadhi ya changamoto ambayo sisi mameneja huwa tunaipata sana kwenye music.
Tuachane swala hilo, tuzungumzie swala ambalo linahusu sasa mwaka jana, mwaka wa 2023. Visionary Team Manager Jonas, umeonekana kufocus sana, umetembea sana, umesafiri sana. Siri ipi hapa imefichama?
Ya siri ni kazi. Kazi, hamna kitu kingine zaidi ya kazi. Tumetembea sana. Kwanza lebo ilitupa ushirikiano kwa kile ambacho tulikipropose kwao. Tulisema bana, sisi mwaka huu tunataka tufanye hivi, tukufanye hivi. And then baada ya kufanya hivyo vitu, Mungu naye akafungua milango, tukapata baadhi ya mialiko. Umeona tumealikwa Lubumbashi kwenye concert ya Pison Zuba Boy Le Badman, na tukaalikwa Uvira kwenye concert ya Ashilian the Sugar Boy kwenye Off Sun to Kivu part. Kwa ni baadhi ya kazi ambazo sisi tumefanya zikatufanya tuonekane ili watu watualike.
Kwenye management wako kikao, unaangalia kazi ulizozifanya mwaka jana, zilikuwa ni kazi kubwa sana. Kazi hizo kwako ulizichukulia vipi na ukasema ni hatua gani ambayo umeifanya kwenye kariera yako ya muziki?
Ya kwenye kari yangu ya muziki ni hatua kubwa sana ambayo nimeifanya, ila kuna baadhi ya hatua fulani ambazo sikuzifikia, kwa sababu mimi katika malengo yangu ni kwenda international zaidi. Kwa hiyo nilitaka nifanye baadhi ya hatua ndani ya nchi jirani tofauti tofauti, Na nilitaka mziki wangu ni yani niupeleke sana. Yani kuna mikataba ambayo nitafuta mikataba ya maana. Na zile ambavyo zinaitwa ni mablog ambazo zinauza mziki. Kwa nataka niende kwenye vile vituo vikubwa ili nisaini mziki, nisaini contract, sio hizi ambazo sisi tuna post post mitandaoni tuna nani, hapana, kuingia mkataba na zile blog. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho mimi kwangu naona kama bado sijakifikia kama meneja, sababu nataka niwe na contact na wale watu. Ile inakuwa na urahisi sana msanii kupiga hela nyingi sana, sababu wale watu unapokuwa nao karibu, unaongea nao, hata siku unasema mimi nitaachia kitu fulani, wao wanahusika na promotion ya kazi zako. Yaani kabla wewe hujaanza kufanya promotion, wao tayari washahusika kule, wanajua, sababu wao ndo wanamiliki zile account ma YouTube, Boomplay, ma Spotify, ma nini, wao wanahusika nazo. Kwa unapokuwa na contract na wale watu, kwa unakuwa unajiweka sehemu ambayo ni sehemu sahihi. Ila sasa hivi kwa sababu ya kazi tunaifanya wenyewe, tuna promotion wenyewe, kwa tunakutana kama bado tuna kaugumu fulani. Kwa kuna hatua moja mbili ambazo hatujaipiga bado.
Bana, kwanza hongera sana kwa kazi ambazo mmezifanya mwaka jana. So haikuwa kazi ya kitoto Mbeya, ilikuwa ni kazi kubwa sana kama tulivyoona video zilienda zikatengenezwa na Skana, hata hivyo tukaweza kuona Burundi zikaguswa nyingi nyingi sana, lakini pia hamjachoka, mmeonekana pia kwenda Lubumbashi kufanya show, Uvira kufanya show. Hongereni sana kwa hizo.
Asante sana.
Unatumia ujanja gani ili dili zote ziwe na zinyosha?
Sina ujanja zaidi ya neema ya Mungu. Yeah, sina ujanja wote zaidi ya neema ya Mungu. Unajua Mungu ndiye anayewekeza kitu ndani ya mtu. Mungu amewekeza kipaji ndani yangu, sio mimi nimewekeza ndani ya Mungu, ni Mungu amewekeza ndani yangu. Kwa baadhi ya njia ambazo zinafunguka sio kwamba ni ujanja wangu mimi, hapana. Ni Mungu ndiye anafungua njia. Yeah, naweza nikamaanisha hivyo. Kwa sababu unajua kwenye maisha haya kila mtu ana njia zake na kila mtu ana nyota yake. Kwa mimi huwa najiamini sana kwa sababu sijawahi kufeli kwenye music, sijawahi kabisa. Yaani kila kitu ambacho mimi nakishika kwenye hii music huwa nafanyikisha. Nikikumbuka nyuma, niliwahi kufanya concert ya bei kali. Najua ilikuwa ni concert ya kwanza Kalemi, Jolie Plaza pale, nikiwa na Big Man wakali. Ilikuwa ni kiingilio ilikuwa ni $5. Na $5 unajua 2014 $5 ilikuwa ni hela kubwa sana. Kwa wenzangu walijua mimi nitakosa watu, kwa sababu tulikuwa na ule watu walikuwa wamezoea kupiga fiasco nini. Najua kati ya mashahidi Yave Mushidi ni moja ya mashahidi wa ile concert, sababu nilikusanya watu wakubwa ambao walikuwa hapa kipindi kile bado tupo CDD ya na, nani namba moja wa MONUSCO alikuwa ni Fire. Yaani wote ile siku walikuwa pale mpaka unasikia wasema wi hapa niko kwenye sehemu sahihi. Na sijawahi kumgusa msanii ambaye atasikika. Kwa hiyo ni moja ya siri ambayo najua kuwa ni neema. Huwa nikiangalia hiyo nasema sio mimi, huu ni Mungu. Yeah.